So nataka tujifundishe neno kuhusu kujenga msingi katika mwamba. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10.
Kwa kadri ya neema ya Mungu nilivyopewa mimi kama mkuu wa ujenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Bwana wetu ainuliwe.
Amen.
Huyo ni Paulo aliandika maandiko yale akiongelesha kanisa akisema kama yeye kama mjenzi aliweka msingi wake vizuri, naye mtu yeyote anayekuja kujenga juu ya ule msingi ambao ni Yesu Kristo, itategemea kujenga na matilio nzuri, ili juu ya msingi ule ulio imara, msingi mzuri, ajenge nyumba yake. Bwana wetu ainuliwe. Mimi ni mjenzi na nilikuwa ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa nimepewa nyumba ya kujenga kule 44 na nikapata mchanga wa kule mpaka futi 20 ni cotton soil. Kwa hivyo ukijenga nyumba inaweza kuinama ama inaweza kuteremka chini. So nikawa na wakati mgumu kwa maana nilishindwa kama nitachimba msingi futi 20 ili nitoke huko na column itakayopanda. Lakini nikaenda katika utafiti wangu nikapata unaweza kujenga beam yenye ni nzito sana izunguke kila mahali ambapo ukuta utapitia, na hivyo ndivyo niliweza kufanya na nikajenga nyumba hiyo na imesimama mpaka wa leo. Jambo ambalo nimejifundisha ni vizuri sana kujenga msingi ulio imara kama vile Paulo alivyojenga. Imepita miaka 2000 kutoka Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni, kutoka enzi za akina Paulo walioanza na kujenga msingi wa kanisa. Kitu kimoja ambacho nilikuwa ninajifundisha katika msingi ni kwamba unapojenga mjengo mzuri ulio na msingi mwema, hata tuende miaka mingapi, historia itabaki kusema kuna mtu mmoja mjenzi aliyefanya kazi nzuri, aliyefanya kazi ya ustadi na mjengo umesimama yapata miaka mingi. Na wakati Mungu alikuwa ananifundisha neno hili, nilikuwa ninaona Paulo akijielezea kama yeye mjenzi. Pia maandiko mengine yanasema jifundisheni nami vile ninavyofanya, mkifanya vile mtafika mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Hivyo neno likawa linanifundisha kwamba mimi ni kielelezo, mimi ndiye watu wanaoangalia ili waone mienendo ya Kristo. Nami nikasikia kuwahimiza tukisimama katika neno na tukijenga mjengo mzuri katika neno, hakuna mambo yatakayotuondoa katika msingi uliojengwa nao ni Kristo. Paulo haongelei sana mambo ya mwili, bali sana anaongelea mambo ya kiroho, mijengo ambayo tunayojenga. Kuna watu ambao hawana hazina ya neno la Mungu. Neno linapohubiriwa halipati nafasi katika moyo. Kwa hivyo wakati wa dhoruba, wakati wa shida, kwa maana lile neno halina msingi mwema, unapata yule mtu amerudi nyuma. Ama yale mawimbi yanapopigana, ule mtu anayumba yumba, anashindwa na kusimama imara. Angalia jirani yako, mwambie uwe na msingi mwema wa kusimama katika Bwana. Yesu Kristo alipeana mfano katika Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27, inasema kwamba And the floods came and the winds blew and it beat on that house, but it did not fall because it had been founded on the rock. Yesu Kristo anaongelea juu ya msemo wa watu waliojenga nyumba. Mtu mmoja akajenga msingi wake juu ya mchanga. Wakati dhoruba zilipokuja na mafuriko yakaja na upepo ukavuma, nyumba ile ikaporomoka, maanake haikuwa na msingi mzuri. Na Paulo, Yesu akiongea mambo yale alikuwa anatuonyesha msingi ambao tunafaa kujenga. Kwa maana yule anayejenga msingi wake katika Kristo, hata wakati wa majaribu, hata wakati wa shida, naweza sema wakati kama huu ambao kanisa letu linapitia ni wakati mgumu sana. Unaweza tumia mfano uone, tulikuwa na wacheza instruments, we don't have them now. Tumekuwa na dada wetu amepoteza mtoto wake, mke wangu amevunjika mguu. Yaani shida nyingi ambazo zinatufuata, ili kama hatuna msingi mzuri tuweze kuona ni Mungu anatutesa na tuanze kukasirikia Mungu na tuanze kurudi nyuma. Unajua kuna mambo ambayo kuletwa kwa kusudi ili ya kuondoe katika njia za Bwana, ili uanze kuteta, ili uanze kukelelesha Muumba wako. Lakini hapana, mimi ninajua aliyeniumba, yule aliyeniita, wala siwezi kutikizwa na jambo lolote. Blessed be the name of the Lord. Wacha yale mawe unayorushiwa na shetani. Nafurahishwa na ushuhuda Mama Sara alitoa siku moja hapa, akasema hebu yale mawe unayorushiwa uyatumie kama ngazi ya kupanda, ili uondoke katika level ya chini ulio, ukitumia yale mawe ambayo unarushiwa. Wakati mwingine shetani anatupatia mambo mengi ya kutuvunja moyo, ya kutufanya tunung'unike, lakini Yesu Kristo katika ule mfano alisema kwamba yule mtu aliyejenga msingi wake akateremka, akaondoa ile cotton soil, akaweka msingi wake kwenye mwamba. Wakati dhoruba zilipopigana na upepo ukavuma na mafuriko yakaja, nyumba ile ilibaki imesimama imara. Kwa hivyo Mkristo, mjengo unaojenga katika maisha yako, hata katika mambo tunayoyafanya, wakati mwingine hata kupatia watoto wetu msingi mzuri wa elimu. Amen. Ebeneza mko? Semeni amen kama tuko. Ya, wakati unapo weka msingi wa mtoto wako, ukimwamini Mungu utapatia mtoto wako msingi mzuri, shule nzuri, utahakikisha kwamba yani anasoma vizuri, utahakikisha kwamba akimaliza secondary school ataenda college ama university. You know, that kind of prayer, unaweka msingi mzuri kwa yule mtoto ambaye mtoto yule ataweza kujimudu maishani. Na tunaamini kama wazazi, unapolea mtoto muinue kiwango zaidi ya mahali wazazi wako walikufikisha. Sema amen kama unaamini hivyo. Yeah, take them to a better school. Give them better clothes. Give them better shoes. Give them better shelter. Kwa maana Mungu amekupatia uwezo wa kufanya vile. Blessed be the name of the Lord. Kuna watu wanaoishi katika historia. Yani you are dictated by the past. Unaongea, unajua tulikuwa maskini sana, unajua. Yani unafaa kuovercome mambo hayo yaliyopita. Sasa uishi leo, usiishi jana. Haleluya. Umekaa katika nyumba ya Bwana miaka mingi, umebatizwa, umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini huwezi kusimama mbele ya watu kwa maombolezi ama mahali pa faragha mbele ya watu kuambia imani ambayo uko nayo. You cannot defend the faith you have. You have a problem. Sema amen kama ni kweli. Mkristo imara, kama vile Paulo alisema, ati yeye alijenga tu msingi na hakuna mtu mwingine anayeweza kujenga msingi mwingine kando na Yesu. Lakini mtu ajichunguze, mjengo anaojenga usiwe ni mjengo wa makaratasi, usiwe ni mjengo wa nyasi, usiwe ni mjengo ambao utaharibiwa na moto. Nashukuru Mungu kwa maana jambo ambalo lote sisi tunashirikiana na kuomba, Bwana huja na hututendea. Tuliomba Mungu atusaidie tupate plot na tukapata plot. Sasa tunaomba Mungu atusaidie tuweze Kujenga na tutajenga. Blessed be the name of the Lord. Unajua vile Mungu anavyofanya tunapoamini na tunapolilia jina lake, Mungu anajua udhaifu wetu, mahali ambapo hatuwezi, anatutendea. Blessed be the name of the Lord. That is the reason sisi tutafaulu. Maanake msingi ambao unajenga ukisimama katika Bwana wakati wote unapomtegemea Bwana, unapomwalika Bwana kukuongoza na kukulinda, mambo yote yako yatakuwa sawa sawa. Blessed be the name of the Lord. Last week tulisema Mungu alimwambia Joshua, neno hili la Torati lisiondoke kwenye kinywa chako, bali ulitafakari usiku na mchana, ndivyo uweze kuendelea, ndivyo uweze kustawi. Mambo yote ambayo utafanya yataendelea. Mungu atakuinua kwa maana unafahamu wa neno la Mungu katika nafsi yako. Blessed be the name of the Lord. Huyu mjenzi ambaye ni mjinga, nilikuwa ninaona kwamba alikuwa amefanya mambo yote kama vile yalivyo yanavyohitajika, kwa maana he had met the cost. Alikuwa amenunua mawe, alikuwa amenunua simiti, alikuwa amenunua chuma, alikuwa ameajiri mafundi, alikuwa amefanya kila kitu ambacho kilihitajika kufanywa. Lakini kwa nini mjengo wake uliporomoka? Foundation. Hana msingi mzuri, hakuweka mahali pazuri, hakumix vitu zinavyofaa kuchanganya vizuri ndio mjengo usimame. Lakini mjengo wa Kristo ambao tunaoujenga ni lazima, kwa maana foundation yetu ni nzuri, na wewe pia you meet the cost ya mjengo ambao Yesu Kristo anahitaji ili uweze kufaulu katika vita hizi. Blessed be the name of the Lord. Kuna storms ambazo zitakuja kama hiyo nimekuambia imegonga kanisa letu. Unapata umegonjeka, mtu mwingine amepata ajali kama jamii ya ndugu wetu wako na huzuni pande hii, mama ameumia, bwana ameumia, pande hii nyingine huyu mtu amefanyika hivi, mwingine amefanyika hivi. Mambo haya yote ni ya kutikiza msingi wako ili uweze kujulikana what kind of foundation you have. Amen. Neno linasema kwamba siku hiyo itakuja na moto, na moto ule utajaribu kazi ya kila mtu ambayo anafanya juu ya msingi. Jambo lile linanikumbusha wale wanawali 10 ambao Mathayo inaongea ati walijitayarisha kwenda kukutana na bwana harusi, lakini kuna watano ambao walibeba taa zao zikiwa na mafuta na wakabeba mafuta, ambapo mafuta hii yenye taa ikiisha wataongeza na mambo yaendelee vizuri. Na wakati bwana harusi alichelewa, waliweza kutengeneza taa zao wakaziongeza mafuta, lakini wale wajinga hawakuwa na chochote. Nilikuwa ninafikiria kuhusu mafuta ya kiroho, the anointing of the Lord, ambayo Bwana anatuhitajika kuwa nayo ili hata kama tutachelewa ulimwenguni. Tuna watu wanachelewa sana, wanakaa hata karibu miaka 100. Kama wanayo mafuta ya kuwaendeleza, hawatarudi nyuma katika dunia, hawataanza kulaani watoto wao kwa maana wanakataa kuwatimizia wanavyotaka, kwa maana wana mafuta ya kuwatosha mpaka wa kuwavukisha pande ile nyingine. Blessed be the name of the Lord. Wakati mwingine unaweza kuliomba ombi na ukatamani Mungu akufanyie wakati fulani na akufanyie jinsi unavyotaka, lakini sio lazima Mungu kutimizia vile unavyotaka, kwa maana bi harusi ambao Yesu Kristo alipeana mfano, alilinganisha mfano na kurudi kwake mwenyewe, akiweka msingi mzuri ili watu wanaomtumainia wakae wakiwa tayari, wakiwa na mafuta kwenye taa na wakiwa na mafuta ya akiba, ili kama bwana harusi atachelewa wataendelea na kumngojea, hawatapiga kelele. Kuna watu mnaweza enda kwa safari, gari ikichelewa dakika kidogo, anaanza kupiga kelele, nilisema si gari hii inafaa kufika hii saa fulani, ili yule unapiga kelele, unapiga kelele.
Mjinga ambaye hakuwa amebeba mafuta. Ni vizuri kuwa tayari. Blessed be the name of the Lord. If the Lord delays, wewe utakuwa tayari unamngojea. If he comes early, you thank God. Hallelujah. So waumini, ni vizuri sana kuweza kuwa na misingi mizuri. Misingi hata katika jamii zetu. Nimeona hata katika ndoa, unaoa mke na bado haumwamini, umeolewa na bado huamini bwana yako. You have a problem. Mumezaa mtoto wa mmoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wameenda shule na bado akili zako hazijaingia katika ndoa. Sijui kama mumeona watu wa aina hiyo. Asubuhi nikija nilikuwa nasikiliza mhubiri mmoja akasema ati wamama walienda katika mkutano wa single mothers. Single mother mmoja akasema, mimi nina shida kubwa sana kwa maana watu wananiita gold digger. Kwa hivyo roho yangu hata ninapojaribu kuenda juu, nikionekana tunaongea na mtu wanaanza kusema mimi najaribu kutoa pesa kwa mfuko wa mtu fulani. Kwa hivyo roho yangu wakati wote inakuwa chini. Na even the married couples, they also have their issues. Hakuna mtu mwenye hana vita anapigana. Sisi sote tuko katika vita. It's always good, watu wa Mungu, usiache watu wanaokurushia mawe ili uweze kurudi nyuma ama uondoke katika focus yako, mambo yale yasikutoe katika njia za Bwana na ustadi wako katika imani. Simama. Blessed be the name of the Lord. Haijalishi vile watu wanavyosema. If you are a gold digger and you get the gold, then you are rich. You have achieved your goal. Amen. Lakini watu wakisema wewe ni ng'ombe alafu unaenda kukula nyasi, wataamini wewe ni ng'ombe. Yes. You have to stand to challenge them. Kama wanasema wewe ni msherati, simama kwa neno, wakutege na mitego yao yote wasikupate, waaibike, kwa maana msingi wako uko mzuri katika Bwana. Blessed be the name of the Lord. Unapokuja katika Bwana haimaanishi kwamba hutakutana na majaribio, yatakuja. Na mengine hata ni Mungu anaruhusu yaje ili uyashinde, adui wako aweze kuaibika. Lakini tukiogopa majaribio, utavikwa taji kwa maana umepigana vita gani? Blessed be the name of the Lord. Katika mjengo ambao neno la Mungu linatufundisha, Paulo anatuhimiza jinsi ya kujenga katika msingi mzuri katika neema ya Bwana. Nilikuwa ninafikiria wanawali 10, ijapokuwa kundi ya kwanza walikuwa na mataa zao na kundi ya pili ilikuwa na taa na ilikuwa na mafuta, wakionekana kabla ya bwana harusi kuchelewa walionekana tofauti. Kwa maana hao wenye mafuta walionekana ni wajinga, kwa maana wamejiongezea mizigo mingine, badala ya kuonekana wamesimama imara, wameshikilia taa na wameshikilia mafuta pande hii nyingine, lakini walijua msingi walio nao, mafuta walio nayo, kama itachelewa, kama bwana harusi atachelewa ama kitu chochote kitafanyika, wale bado watakuwa tayari, they are prepared. So I was also looking at the foundation that we are on. Wakati wa majaribio yanapokuja, usiache ndugu yako, usiache dada yako, usiache kanisa. Ni vizuri kusimama, kwa maana hii ni dhoruba ambazo zimetayarishwa ili ziweze kutuyumbisha, zitutoe katika njia za Bwana. Lakini tunaposimama pamoja, sisi tutafaulu. Blessed be the name of the Lord. Wakati mwingine hata uhitaji mtu kukuambia kitu ama kukusaidia, kukupigana. You just feel like I would be happy kukuona tu karibu, hata usifanye kitu, but you are there. Amen. Wakati mwingine mimi hufikiria like kama mtu amefiwa ama amepata huzuni, roho yake imekasirika, amevunjika moyo, wakati mwingine hata maneno hayamsaidii, manake hayasikii. Lakini ukisimama kando na yeye, anakuhisi, yani anakuhisi karibu na yeye.
Hakuna fellowship kubwa kama hiyo, wakati mtu anahitaji na wewe uko pale kumpatia rumba. Wakati wa maji mafuriko, uzito unaweza kuanguza yani ule mjengo wako. Na mambo ambayo tunaona katika dunia, maisha tunayoishi katika maisha ya asili yanatufundisha sana maisha ya kiroho. Kama sisi tunafanya, kama watu wengi sana hapa ni wakulima. Ukienda katika shamba la Mama Peter kwa mfano, unaweza kujua anapoenda katika kiroho vile anavyofanya. Kwa maana kama analima yani analima chakula hazipaliliwi vizuri, haziwekwi dawa vizuri, haziwekwi fertilizer vizuri, mwishowe ananung'unika, Mungu amemnyima mavuno, amemnyima faida, lakini ni yeye aliyekosa kujenga mjengo mzuri. Mambo yale ninapoyatazama, ninayalinganisha na maisha ya kiroho. As much as we believe in God, you are supposed kusimama mahali pako, mahali ambapo unafaa kufanya ufanye, and then pale ambayo sasa hauwezi, na wewe umngojee Mungu. Blessed be the name of the Lord. Hauwezi kuexpect mavuno, there is no miracle ambayo unaweza pata if you don't go to school. You cannot expect to have a miracle itakayofanya wewe kuwa profesa katika university. Si ni kweli? This is what Paul anatufundisha ili uweze kufaulu katika maisha yako ya asili. Msingi ambao unaoutengeneza unakusaidia kuona mahali ambapo nimetoka, ninafaa kuinua mtoto wangu zaidi ya kiwango ambacho nilifikishwa. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitaanza kulima kwa sababu ya kupeleka mtoto wangu katika college ama nini. Unajitayarisha. Mambo yale yanatufundisha hata mambo ya kiroho, kwa maana you will not expect to get a miracle kutoka kwa Mungu kama hakuna kupalilia. Blessed be the name of the Lord. So nilikuwa ninafikiria na nikaliangalia neno nikaona kwamba success, ili uweze kufaulu katika maisha yako ya kiroho, dhoruba zinapokuja na majaribio yanapokuja.